Baba, shikamoo.
Marhaba.
Natambua sana heshima yako nabii mkuu. Mimi picha yangu nitakuelezea alafu nitageuzia waumini ili waweze kuiona. Picha yangu hii ni painting ya kuchora na brush. Unavyoona hapa pa blue ni anga na hii cycle ni inamaanisha jua. Kwa hiyo hapa ni hili ni jua, alafu hii ni miale iliyotoka pembeni ya njano. Alafu kwenye kila miale kuna mabara saba. Na haya mabara saba yana kama vifunguo vya kufungulia.
Sawa. Sawa.
Na ukiangalia kwa pembeni hapo kuna njiwa wawili. Hao njiwa huyu wa huku amebeba funguo 4, yule wa kule kabeba funguo 3.
Sawa.
Tafsiri yake ni kwamba ni funguo saba za haya mabara saba. Haya, hii ni summary ya kile ambacho Mungu amekupa alivyokuita kuwa nabii kwenda kufungua mabara yote saba kwa huduma yako. Ndio maana hii picha inaangaza ukiweza kuiona. Na ndio maana hapa baba wewe una smile kwa kuwa unajua ambacho unakifanya. Unaweza kuona kwamba hii ni miale ya mwanga, kwamba utaangaza na NgurumoYaUpako itafanyika baraka kwenye kila bara hata kama haishi mtu. Na hizi ndio funguo ambazo Mungu alikukabidhi wakati unapewa huduma yako ya unabii Tanzania. Asante baba. Lakini
Makubwa. Hebu nipe na mimi niione. Hebu nione na mimi kwa macho yangu hakika. Kwa hiyo haya ndo mabara haya.
ndio baba.
Mabara haya na sehemu ya kifunguo.
Yes.
Kila bara, na huyu ameshika funguo tatu.
Au njiwa ni mfano wana symbolize Holy Ghost kwa maana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana wamebeba hizo funguo kwa ajili ya kufungua mabara yote saba. Na wewe ndio maana hapo unatabasamu kwa kuwa hauna shida kinachotokea, unajua jukumu lako na unajua kile ambacho Mungu amekuitia baba.
Hakika. Jamani. Hakika nimeona mengi.
Lakini baba nikasema kwa sababu haitoshi, Mungu amenipa hii, mimi natokea mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara.
Yes. Kwa hiyo Mungu alinipa
Wewe unakaa Mara. Kwa hiyo hizi umechora ukiwa wapi?
hiyo mimi nipata idea, lakini na rafiki yangu ambaye ndo anafanya design ya kuchora, kwa hiyo tunashirikiana. Lakini the idea yote ni yangu, ila yeye ndo mzuri kwenye kufanya painting.
Oh.
Kwa hiyo it's a teamwork thing, ni tumeshirikiana. Lakini hii kitu ndo Mungu ambacho alinipa zaidi tokea mwezi wa 7 mwaka huu kuandika. Mungu akaniambia kwamba watu wengi wanamfuata nabii mkuu lakini hawajui nabii mkuu ni nani. Kwa hiyo Mungu akanipa nafasi ya kuandika safari ya utumishi.
Kwa hiyo wewe ukawa kama Musa alivyofunuliwa habari za nani, Adam na Eva, kujua mtumishi nabii mkuu ni nani.
Yes, ikabidi nisome, ni research, nisikilize, niingie kwenye website nisome wewe ni nani, nikasikiliza miradi yayo, nikasikiliza mafundisho yako ya YouTube, nikaanza Roho Mtakatifu akaniongoza kuchagua vile ambavyo naweza nikavifanya.
Ndiyo.
Baba, hichi kitabu nimedesign, hii ni idea yangu mwenyewe, na unaona hapa kuna kijiji kwa mbali, lakini wewe uko picha yako iko hapa, na kinasema safari ya utumishi ya nabii mkuu Dr. GeorDavie. Kwenye mabano nimeweka jina lako la zamani Maestro GD, wakati unafanya kipindi hicho kwenye Fishers Band ulikuwa unatumia hilo jina kwenye kipindi hicho, lakini ni msemaji mkuu wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Hichi kitabu mtu yoyote akikisoma ana uwezo wa kujua na kufahamu GeorDavie ametoka wapi, maisha yake ya ndoa, huduma alivyopewa, kwa nini ana walinzi, mambo saba ya kukusaidia katika huduma, vikwazo. Yaani baba, hichi kitabu kina vitu vingi sana ambavyo nimeweka. Na huku nyuma ya cover nimeandika kitu kimoja: unabii wa kuitwa na Mungu, unabii wa kuitwa na Mungu hauna expire date. Ndio ujumbe wangu huku nyuma na msalaba kama unavyoona.
Hauna
Expire date. Unabii wa kuitwa na Mungu hauna expire date. Kwa baba, utaendelea kufanya hata ukiondoka, roho yako itaendelea kufanya kazi na watu, kwa sababu bado hata ukifa utaendelea kuishi.
hakika. Kwa hiyo hiki ni kitabu sasa. Simama basi, alafu nimekuruhusu usimame. Hiki hapa. Sijaona tena mwaka ambao watu waliandika vitu vingi na historia nyingi kama mwaka huu. Nimeshangaa kupitiliza. Yaani ninyi sasa mmekuwa kama wanafunzi wa Yesu walioandika historia mbalimbali. Kaeni. Kwa hiyo hiki kitabu nitakipitia, Nitakisoma na nikishasoma nikakielewa vizuri, nitapenda kichapishwe watu wakipate kwenye maktaba. Itakuwa vizuri sana. Amejitahidi, vijana wanajitahidi. Kuwepo kwa nabii mkuu, watu wamejipatia nafasi ya ajira, kwa sababu akiandika hivi kitakapouzwa na yeye anapata pasenti yake. Amefanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa. Asante sana, nashukuru. Nimepokea picha hii, itawekwa pale kwa kumbukumbu, na hii nitaisoma, lakini zawadi yako itakufuatia.